Siku hizi wakitaka kujua kama upo kwenye mahusiano au wagharamikie, sentensi zao waga ni kama mbili, kani mbili tu kama sio tatu. Mimi nilishakutana nayo hii. Anakuuliza, "Vipi shemeji ya jambo?" Ukishaona tu unaulizwa shemeji ya jambo, jua huyu anataka kujua jimbo lipo wazi au alipo. Anaweza ukamwambia basi karibu, ah, tunaogopa bwana sisi. Sisi tukapigwa mimi. Eh? Jamani, mwe mmeenda tu kwenye point. Dada, una mahusiano? Nikikwambia sina, jisogeze. Jisogeze kijana. Na kujisogeza kwenyewe hapa tuelewane. Jamani, mnaweza mkaona mimi mjuaji sana, lakini hapa tuelewane. Mimi nakupa hii kodi. Aidha sio kwangu au kwa mdada yoyote. Mtu akikwambia jisogeze, kuna hisi tumepeana namba tunawasiliana mimi na wewe, Ukaniuliza labda, ah, una muda lini tuonane? Nikamwambia labda nina muda Jumatatu au Jumanne. Usisubiri mimi nikwambie, nikikwambia nitakurudia usifikiri kwamba nitakurudia. Please tuelewane, nikisha kwambia nitakurudia, wewe ndio utakuwa utengeneze ukaribu. Jamani, mimi nachoka kuongea jamani, nachoka. Unakuta mtu katulia, anasubiri Jumatatu hiyo mtafuta, usipomtafuta anakupigia Jumanne. Mbona sio hujanitafuta rafiki yangu? Please tukubaliane, tuelewane. Wadada sisi tukikwambia tunakutafuta hatukutafuti, ndo tulivyo. Tunataka wewe ndo uanze boys, wewe ndo umetengenezwa kwa ajili ya kuanza jamani. Wewe si ndo ubavu jamani. Afu hayo maswali ya kuuliza kwamba uko single, wewe ukiwa nimebana nywele, jua hazina mwenyewe kugharamikia, gharamikia. Sio mimi, lakini mimi ninayo wa kugharamikia. Na hapa sasa hivi naenda kusuka. Tukutane kule.